Kichwa cha habari ni Simba obligation to GSM sponsorship contract dated 2020, 2021 to 2022, 2022 to 2023. Dear Sir, Madam, we Simba Sports Club came to learn through various social media channels that GSM have entered into sponsorship agreement with TFF, Tanzania Premier League Board, TPLB. A week later on, ana hapa sasa kikubwa anazungumzia kuhusu huo mkataba, lakini anasema kwenye huo mkataba ambao wao wameuona kwenye mitandao ya kijamii, yani Simba ambao ni club ni custodian ameuona mkataba kwenye mitandao ya kijamii, lakini huo mkataba una mahitaji matatu. Hitaji la kwanza ni kwamba lazima kampuni tajwa ambayo ni GSM iwepo kwenye logo, kwenye place, yani kwenye mikutano logo ya GSM inapaswa kuwepo kwenye tickets za match, kwa maana match tickets, lakini pia kwenye jezi inapaswa kuwepo ya kila klabu. Na Simba amesema to name a few, yani machache kati ya mengi.
Mengi.
Tatizo liko wapi, Shafii?
Tatizo au
Hamna changamoto.
changamoto.
Changamoto iko wapi?
Maana ukisema tatizo huwa mara nyingi ni gumu sana, inakatisha tamaa. Ila changamoto inakupa opportunity ya kuitafutia
Engo ya kuiperpetuate.
engo ya kuikabili. Kwa mimi nafikiri hiyo barua ya Simba ambayo nimeiona hata mimi, sio kwa kifupi, walikuwa
Wanahoji.
wanahoji, umeelewa eh? Walikuwa wanahoji vitu baadhi ya hoja za Simba kwa kifupi, si ndio? Mgongano wa kimaslahi wa GSM kama mdhamini wa klabu ya Yanga na ushawishi wake katika kudhamini ligi kuu Tanzania bara. Kwa nini viongozi wa Yanga pekee walikuwepo wakati wa kutangaza udhamini bila klabu nyingine, bila kuwepo kiongozi wa klabu nyingine yoyote? Simba wananufaikaje na kuitangaza GSM wakati hawakushirikishwa katika mchakato wa udhamini? Umeelewa? Na NB mengineyo yao, si ndio? Inakuwaje GSM mwenye maslahi kati yake na Yanga watatoa ubingwa waliokosa kwa miaka 4, anakuwa sehemu ya udhamini wa ligi kuu, si ndio? Moja ya majukumu ya GSM Yanga ni kuhakikisha timu hiyo inatoa ubingwa. Iko wapi fair? Si umeelewa vizuri eh?
Yaani huyu mdhamini yupo Yanga na ana obligation ya kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa bingwa.
Yaani mdhamini yupo Yanga, Yanga anakuwa bingwa,
Fair iko wapi?
fair iko wapi?
Okay? Sasa wewe kwa mtazamo wako Shafii, umeiweka katika engo gani?
Kwa mtazamo wangu kuna vitu vingi sana, umeelewa? Kama umenifuatilia mimi, wala sikujikita kwenye ili tatizo ambalo limetokea sasa hivi. Mimi nimejikita kwenye kutafuta solution ya kudumu ambayo itasaidia aina ya matatizo kama haya yasije kujitokeza huko mbeleni. Ndio maana nilikuwa nazungumzia iko wapi nguvu ya bodi ya ligi? Umeelewa? Ni wapi bodi ya ligi na TFF wanatakiwa kukutana pamoja?
Kukutana pamoja
Iko wapi vilabu ambavyo ndo beneficiaries wa hii mikataba inayosainiwa ya ligi, haki zao za msingi, na anawawakilisha?
na haki zao za msingi.
Kwa sababu mkataba wa kudhamini ligi, sawa, unahusu board, ambao board ni chombo kinachosimama kwa niaba ya vilabu, si ndio? Na bodi hii sio vilabu vya ligi kuu tu, kuna vilabu vya daraja la kwanza na daraja la pili, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo ikija mkataba ambao unahusu ligi kuu, bodi itakwenda kwa niaba ya vilabu 16 vya ligi kuu, sawa. Kwa hiyo kinachoonekana hapa, hakuna ushirikishwaji wa vilabu kwenye ishu za kimikataba, na ukiangalia kwa kanuni zilizopo na TFF uweze kwa walaumu kwa nini, kwa yale wanaoyafanya, kwa sababu wanayafanya kutokana na maandiko yaliyokuwepo, ndio yanavyosema kwamba wao ndo wenye ile chapa, wao ndo wenye mandate ya kunegotiate, na wakisha negotiate wanakuletea wewe kwa ajili ya utekelezaji, una nafasi ya kuhoji. Umeelewa? Kwa kwangu mimi sasa hapo ndo mimi ninapokuja kuangalia kwa Kwa ile picha kubwa kama nilivyokuambia, ni lazima sasa ifike muda tuache maslahi yetu binafsi, tuangalie maslahi mapana ya mchezo. Hata wakati bodi inaanzishwa, hii bodi ambayo leo hii ipo, sio? Ilikuwa ni mada ambazo zilikuja mezani namna hii wakati wa utawala wa Leodegar Chilla Tenga, ikaja ikatengenezwa hii bodi ambayo ilikuwa ni kama kamati. Ilianza kama kamati kama unakumbuka. Kamati ambayo ilikuwa na kina marehemu Mzee Saidi yule alikuwa hapo Azam, si ndio? Kwa hiyo wakati baadaye wakaja wakakaa kamati ya utendaji wakaunda iko chombo kwa maana ya board, lakini kisheria ikawa haitambuliki na inaonekana inasimama kama any standing committee ya shirikisho. Haina meno, bodi haina meno, haina maamuzi. Kwa hiyo nafikiri ni muda mwafaka sasa kwa maslahi mapana ya mpira, si ndio? Board iweze kusimama kama chombo ambacho kinaweza kikawa ni legal entity, umeelewa? Kwa maana ya chombo ambacho kinaundwa na umoja wa hivyo kama ni vilabu vya ligi kuu daraja la kwanza kama ilivyo sasa hivi, si ndio? Lakini kiwe ni chombo kinachotambulika kisheria, na maana yake vilabu hivi wasiwepo tu kwenye picha, lakini waonekane kiuhalisia. Mwenyekiti ambaye ujuzi alifanya uchaguzi Morogoro, wameenda kumchagua mwenyekiti, si ndio?
Steve Mguto.
Inapokuja issue lazima mwenyekiti aitishe mkutano na wenye viti wa vilabu kwa ajili ya kuambia ili jambo linalokuja, walidiscuss katika level yao, then yeye kama mwakilishi aondoke na maazimio au inputs kutoka kwa vilabu vingine, aende akawakilishe kwenye meza ya majadiliano.
Mtano.
Kwa wanapokuja kusaini mkataba, hata hao ambao unawahusu wao wameshirikishwa, lakini isiwe kama ilivyo sasa hivi ambapo inaonekana na watu wanapigia, yani wanaona kama ni sawa tu kwa sababu ndo kanuni au ndo taratibu zilizokuwepo kwamba vilabu issue ya mikataba iwahusu wao, wanapewa tu maelekezo. Kwa hiyo kusoma kwa Simba hapa ana hoja za msingi, umeelewa? Na ni hoja ambazo hizi zinaamini hata vilabu vingine, umeelewa, na wenyewe wanazo.
Anazo.
Lakini ukiangalia kwa sababu ile barua ambayo ilitoka wakati ule mkataba umesainiwa ilikuwa inapiga biti kuto kuzungumza, hataki kuzungumza mtu chochote, na wao ndo walikuwa walengo wakuu kwa sababu ndo beneficiaries wa mkataba, na walihisi wangeweza kutoka na kujaribu kuhoji sisi kama ndo tunacheza ligi, kwa nini hatukushirikishwa kwenye huu mkataba? Kwa wakajaribu kuwaiwa ili wakae kimya. Kwa hiyo ni mimi kwa mtazamo wangu, huo ndo mtazamo wangu mimi.
Na wakati napitia barua ya Simba wamenukuu kanuni ya 16. Wanasema haruhusiwi kwa klabu, mchezaji ama mwamuzi kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na mdhamini wa ligi bila ruhusa ya TFF kuhusu masuala yanayohusu mkataba wa mdhamini. Yeyote atakayekiuka atafungiwa kipindi cha miezi 3 na 12 ama faini ya shilingi 500,000. Simba wanasema GSM yupo Yanga, yeye hatofanya mawasiliano ya moja kwa moja na mdhamini ambaye ni GSM ambao wapo wote ndani, hawakiuki kanuni. Coutinho, hili kwako likoje? Unaona kuna mgongano kama ambavyo Simba wanauzungumzia?
Najua Farhan, ngoja nikwambie kitu kimoja, sio? Taratibu na miongozo ipo. TFF wana haki ya msingi ya kuwa na miongozo yao, sio? Ya kutafuta udhamini na kila kitu. Lakini kuna neno linaloitwa kuna substitute. Yani ni kama Shafii na Priva hao ni substitute ukienda kwa maana ya product, sio? Na kwa mantiki ya ukiwa hata uwe na miongozo 100 Shafii, bado miongozo yako pia inaruhusu vilabu kuwa na wadhamini wao binafsi, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mwongozo wako unaruhusu vilabu kuwa na wadhamini wao binafsi, na kwenye mikataba yao unajua fika kwamba kuna exclusivity, sio? Ni lazima kwenye negotiations zako za awali, hususan hizi negotiations za nyongeza, ziweze kuzingatia kwenye kila klabu yako, kwenye vile vilabu vyote vinavyoshiriki, wanaingiaje hao ambao wewe unataka kuwafanyaje, kuwaleta leo hii. Sijui kama tunaenda sawa. Kwa sababu kwamba ndio wewe una mamlaka, wewe Farani ndo TFF. Una kanuni yako ambayo inasema kwamba mimi without any incorporation ya club yoyote I can still make decisions za nini, za udhamini. Ni ruksa. Hamna klabu inayokatalia kwamba wewe si ndio baba mwenye ligi.
Nenda kafanye negotiations, leta wateja na kila kitu. Lakini hata baba nyumbani lazima ajue kwamba nikileta chakula fulani kina allergy na mtoto fulani. Si kama unaelewa. Yaani inawezekana mimi siwezi kula samaki, alafu ulete samaki ulazimishe wote tule. Hiyo ndio point ya msingi ambayo ipo kwenye miongozo.
Kwenye miongozo.
Kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba wewe ndio baba, wewe ndio unayefanya negotiations zote, lazima pia uzingatie kwenye miongozo ya vilabu ambavyo unaviendesha, ambavyo kimsingi zao lao ndio unaolitegemea ili wewe uweze kuexist. Yaani bila vilabu TFF haina shughuli ya kufanya.
Uwezi.
Kwa hiyo kama unawategemea hawa, lazima uhakikishe kwamba kwenye kile ambacho wanakifanya, kwenye kila mikataba ambayo wameingia, je, kuna zuio gani ambalo mimi natakiwa nilitizame dhidi ya yeyote ambaye mimi nafanyaje na namleta.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo na nilipenda Shafii alichokiandika leo hii Instagram, ambayo ndio concept, yani toa concept zote nyingine ambazo kila mtu anajadili. Kuna concept moja ambayo ilikuwa nyepesi ambayo ilikuwa inaelezea ninachokwambia. VunjaBei, si unamweka GSM kwenye upande wa kushoto.
Kwenye jezi.
VunjaBei anamfuata Simba, anamwambia ume breach contract. Kwa sababu kwenye contract yake anasema hakuna mzalishaji mwingine yoyote anayetakiwa.
Ama Polisi Tanzania pia Priva wako chini ya VunjaBei.
Yeah.
Polisi.
VunjaBei awambie mmevunja ama Masita.
Wana masita wengine.
Tena bahati mbaya Masita is an international nanili, ni international kit supplier, sio?
Okay. Kit supply
Waje waseme mme breach contract kwenye makubaliano yetu, sisi ndio watu pekee ambao tunafanyaje? Tunastahili kuwepo kama nani? Kama kit suppliers wenu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nini? Simba kabla hajamtizama huyu aliyemleta mpya, lazima aheshimu mkataba wake wa nini? Wa awali.
wa awali.
Polisi Tanzania lazima atizame mkataba wa awali. Namungo na Masita lazima waangalie mkataba wa awali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe TFF hauendi kusumbuana na Simba sasa peke yake, unaenda kusumbuana na hizi third parties ambazo zenyewe zimeingia mikataba na nini?
Kwa hiyo na wadhamini wao wengine.
Na hivi vilabu vingine. Ndio maana tukasema ndio TFF kanuni yako inasema mimi nitakuwa na maamuzi ya mwisho ya udhamini. Hiyo ni kanuni, lakini hiyo kanuni pia haisemi popote pale kwamba mimi nitakuwa na maamuzi dhidi ya wadhamini ambao wenyewe mmefanyaje, mmeingia nao mikataba.
Wadhamini ambao wameweka. Sawa.
Kwa maana yake TFF anapofanya maamuzi yoyote lazima heshimu. Nakupa mfano wa eneo unalofanyia kazi wewe Farhan na Shafii. Wote tuko chini kwenye mikataba kama ulisoma tulio sign. Tutaheshimu na kuhudumia wadhamini ambao wanatangaza na nini?
Na Clouds.
Na Clouds. Lakini pia Clouds inakaa kwenye mazingira ambayo ikishagundua kuna mdhamini ambaye imemleta, ambaye Shafii ana mdhamini mwingine kwenye kurasa zake ambazo anazitumia, Clouds haiwezi kuimplement kumlazimisha huyu amweke yule mdhamini, kwa sababu lazima iheshimu na i-comply na maisha yake binafsi.
Amweke kwenye mdhamini. I comply na. Okay. Priva, nikifumba macho yangu alafu tukisafiri mwaka mmoja nyuma ama msimu uliopita, tulikuwa tunasema TFF wanatakiwa pambane kutafuta wadhamini na bodi ya ligi, lakini wadhamini ndo hawa wanakuja. Kwa nini kuna kelele nyingi?
Nasema kuna mambo matatu ambayo natamani kuiongelea. Jambo la kwanza ni kanuni, jambo la pili ni mkataba, jambo la tatu ni udhamini. Tukianza na kanuni, ukirejea kwenye kanuni ambazo zinaendesha ligi yetu ambazo zimeidhinishwa kwa mwaka huu, hakuna sehemu iliyoidhinisha neno mdhamini mwenza.
Co-sponsor manake.
Haielezei kwamba mdhamini mwenza anakaa wapi na anafanya nini.
Lakini nimemzungumzia mdhamini mkuu.
Mdhamini mkuu ambaye anakaa kwenye bega la kulia kwa mujibu wa kanuni ya 16 ya bodi ya ligi na TFF.
Kulia.
Ukiacha hilo, wamesema anakaa bega la kulia, lakini tunavyofahamu kikanuni vilabu havimilikiwi na TFF, ila vimepewa mamlaka ya kuendesha mpira, si ndio?
No.
Kwa maana vilabu ndo vimekubaliana. Bila vilabu TFF haiwezi kuendesha mpira kwa sababu kutakuwa hakuna kitu anachokisimamia. Kwa kimsingi anayenufaika ni club, lakini amemweka TFF kusimamia. Lakini hii club lazima ijiendeshe,
Kutafuta income.
sio iendeshwe, si umeelewa? Lazima ijiendeshe kutafuta pesa zake.
Ambapo shirikisho anabaki kama regulator.
Tumeshakubali bega la kulia TFF ni lenu. Bega la kushoto mimi inawezekana nikapata mdhamini wangu nikamweka.
Ni TFF ama ni bodi ya ligi?
Kwa sababu anaendesha mpira wetu ni bodi ya ligi, ni TFF ndio mwenye mamlaka makubwa. Ukirejea turudi kwenye anaendesha mpira ni TFF.
Anaendesha mpira ni bodi ya ligi, ni TFF. Ligi anaendesha ligi.
Anayesimamia ligi ni bodi ya ligi na TFF.
Kwa hiyo ni bega la bodi ya ligi.
Na TFF. Kwa sababu kirudi kwenye
TFF wanaingiaje? Kwa sababu kwenye sheria mikataba anachukua 10% tu, anapaswa kuchukua 10%.
Turudi kwenye katiba ya TFF, katiba ya 77. Imesema ndio wenye mamlaka ya kusimamia kila kitu kuanzia masoko, fedha, udhamini na kila kitu, wao ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo tunarudi kwamba kipengele cha ibara ya 77 ya katiba ya TFF ambayo ni ya sasa hivi current, kwenye website unaikuta.
ya mwaka
Imeweka bayana kwamba wao ndio wanaendesha kila kitu, wao ndio wenye haki ya kusimamia na kuendesha mpira Tanzania.
Naam.
Lakini ukienda ile ibara ndogo imesema mambo yote yanayofanywa lazima yafanywe kwa uwazi. Sijui nirudie kusoma.
Transparency.
Transparency. Na kwa kufuata kanuni na sheria za nchi.
Sasa kwa uwazi.
Kwa uwazi.
Nikirejea hapo kwenye uwazi, hapo hapo kwenye uwazi, kuna hii barua ambayo shirikisho waliitoa. Wakasema mkataba huu nipotea kidogo hapa. Wakasema tunapenda kusisitiza kuwa mkataba huu wa miaka miwili ni wa TFF na GSM Group. Hivyo hakuna klabu wala mtu anayeweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika, TFF na GSM Group.
Kwa maana
Tutarejea.